Unaitwa nani?
Mua mtamu.
Mua Mtamu. Nakuuliza ni wewe unaitwa nani?
Mua mtamu.
Nasema hivi, unanisikia? Nakuuliza ni wewe hapo, jina lako la baba yako ni nani uliozaliwa na mzazi wako?
Nitawahamasisha vijana waje kwa wingi.
Yaani mimi nakuuliza jina, wewe unaniambia sawa. Haya, unatokea wapi?
Mua mtamu.
Mua Mtamu. Ah, jina lako ni Mua Mtamu.
Shambani.
Hey, Mungu wangu. Au hauko sawa?
Shambani.
Unasikia vizuri?
Tunaenda kulima.
Sawa. Lakini nilikuwa nakwambia hivi nakuomba, sawa? Mimi hapa naitwa Brigita. Nilikuwa nataka nikujue na jina lako nani ili nikutaje. Kuna sehemu nataka nikuandike.
Mpenzi ananisumbua sana. Ananisumbua sana. Sana.
Sawa, nashukuru. Asante sana. Unaitwa nani?
Mi mgeni.
Mimi hapa naitwa Brigita. Nimetokea kundi la Mkuti TV pamoja na group la BJ Artist Group. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mi sijui.
Uelewi ninachokiongea eh?
Sijui.
Sawa, unakaa wapi?
Nimejikuta niko hapa tu.
Haya. Hapa kuna nini leo?
Sijui mimi mwenyewe.
Wewe umejikuta tuko hapa.
Nimejikuta niko hapa.
Sawa, nashukuru sana. Tuko na mchungaji wa kanisa la Ndebwe. Karibu sana mchungaji wangu. Leo BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imewafikia leo kanisani kwenye hili tamasha, pia kuongea na vijana pamoja na mchungaji. Karibu sana mchungaji wangu. Unaitwa nani?
Asante sana, naitwa Elisha Magaji.
Unaitwa Elisha Magage.
Magaji.
Tuko na mchungaji. Mchungaji, sisi fursa hii tumewaletea kama wachungaji, na imani tutaenda kuhamasisha vijana vizuri makanisani. Nini kutuahidi sisi BJ Artist Group kuungana na sisi inakuwaje?
Nadhani wachungaji wengi, watu wengi wanafikiri kwamba kuigiza ni uhuni, lakini kuigiza ni sehemu ya elimu na kuigiza ni sehemu ya ajira kama ilivyo ajira nyingine. Hivyo ni washauri vijana wajiunge na TV hii kwa ajili ya kuhakikisha wanakuza vipawa vyao na hata kuinua pia uchumi wao.
Asante mchungaji wangu, tunashukuru kwa kampani na ushirikiano uliotuonesha leo sisi kwa mapokezi mazuri, kwa kutuamini vijana wako tumekuja kufanya kazi ya taifa kama anavyosema mama yetu Samia Suluhu Hassan, vijana tujitokeze tufanye kazi tumsaidie, si ndio?
Asante sana.
Asante pia mchungaji. Huyu ni mchungaji wetu wa Ndebwe, ametoa hamasa kwa vijana wajitokeze kwa wingi, vijana wafanye kazi pamoja na vipaji vyao. Karibu sana kaka.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusto James Msato kutoka Idifu.
Wewe ni nani?
Mimi ni msanii na mwimbaji.
Na mwimbaji. Sawa, nashukuru. Utatuimbia kidogo maana wasanii wa kuimba kidogo utatupa raza. Karibu sana. Utawaambia nini watu wa Idifu? Hii fursa imewafikia leo, utawaambia nini na utatuahidi nini?
Nawaahidi ya kuwa nitawaambia nitakuwa mhamasishaji mzuri ya kuwa wajiunge na hii fursa ambayo imejitokeza.
Asante. Tuimbie basi kidogo.
Basi Roho anena wazi wazi, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza Roho.
Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki kwa nyimbo nzuri. Lakini pia sisi njoo. Lakini sisi pia tuna studio. Kama hivyo unavyoimba utapata fursa la kurekodia nyimbo yako moja, utapigiwa beat na pia utaimba vizuri, sawa eh? Karibu sana BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Jonas Masima.
Aha, wewe ni nani?
Mimi ni msanii wa kuigiza.
Unapenda sana sanaa?
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Mjeroha Ndali.
Andari.
Yeah.
Andari. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana BJ Artist Group eh?
Asante.
Tunawapenda, tunakaribisha sana.
Asante.
Unawaambia nini wengine ambao wanapenda Handali sanaa na imewafikia sasa, unawapa ushauri gani?
Nawaelekeza kwamba wasanii wenzangu au vijana waingie kwenye fursa hii imetokea, lazima tupambane.
Amina, tunashukuru. Asante. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Mdula.
Teddy Mdula. Unatokea wapi?
Handali.
Handali. Unawaambia nini wasanii wengine wa Handali ambao hawajajiunga leo?
Nawaambia wajiunge ili tupate fursa hii kwa kila mmoja.
Sawa, nashukuru. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, tuipende.
Ndiyo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Richard Songo,
Baraka Richard Songo. Unatokea kijiji gani?
natokea hapa Ndebwe Mission.
Ndebwe. Hichi ndio tupo hapa, ndio tupo Ndebwe. Tupo Ndebwe. Sawa, unawaambia nini watu wa Ndebwe ambao hawajajiunga?
Na washauri kwamba wajiunge ili kutimiza malengo, maana maisha kwa sasa hivi yako tofauti sana. Inawezekana ukawa na kipaji alafu ukaamua kukinyamazia wewe mwenyewe alafu ukakificha.
Nashukuru sana kwa watu wa Ndebwe, na imani utakuwa ni mshauri mzuri na mtoa hamasa mzuri kwa wasanii ambao hawajajiunga leo. Ni fursa imekuja BJ Artist Group, tuko leo Ndebwe, tunawasaidia vipaji mbalimbali, uchezaji, uigizaji, tunawasaidia. Sawa, na imani utatufikishia ujumbe wetu vizuri, si ndio?
Nitakuwa mjumbe mzuri.
Amina.
Naitwa Irumbo Robert Meshaki,
Umetokea kijiji gani?
nimetokea Idifu.
Idifu. Okay, Idifu. Karibu sana BJ Artist Group. Unaambia nini watu wa Idifu kuhusu hii fursa imewafikia leo?
Nawaambia waje wajiunge, tushirikiane kwa pamoja.
Asante, utakuwa mshauri mzuri eh?
Yeah.
Naitwa Happiness Charles Masimu,
Okay. Unatokea kijiji gani?
natokea Handali Mjelo.
Andali Mjero. Karibu sana BJ Artist Group imewafikia leo watu wa Andali. Unaambia nini wasanii wa Andali ambao hawajajiunga leo?
Na washauri wajiunge ili tushirikiane wote pamoja.
Naitwa Neema Nyaumba,
Umetokea kijiji gani?
natokea Mjero.
Mjero, Andali. Karibu sana BJ Artist Group inakukaribisha leo, imefika Andali. Nini cha kuambia wasanii ambao hawajajiunga leo?
Nawaambia kwamba wajiunge, labda na sisi itakuwa neema imetoka kwa Mungu kwamba tujiunge na sisi tufanyie usanii tuweze kuigiza vi.
Amina, asante sana. Namshukuru Mungu, kila tunachokifanya tunamuomba Mungu. Kwa hiyo unatuambia dada Neema kwamba Mungu amekuletea neema leo kwa vile watu wenye vipaji leo Mungu kawaona, si ndio? Na sisi tunamuomba Mungu aendelee kutusimamia, tuendelee kuwasaidia na sisi pia mtupe nguvu na ushirikiano sana. Ukatoe hamasa kwa watu wengine wa Andali wapate kujaa wasanii wengi, tukapate kusaidiwa kwa pamoja.
Amina.
Amina sana.
Naitwa Rehema Mwalko
Unatokea kijiji gani?
Idifu.
Idifu. Unaambia nini vijana wa Idifu leo?
Na washauri tuungane, tutimize ndoto zetu.
Okay, tuungane tutimize ndoto kama tulivyokuwa leo, si ndivyo? Sasa unawashauri vijana wenzako tuungane tutimize ndoto zetu, na imani utakuwa mshauri mzuri kwa wao wengine ambao hawajafika leo hapa, utakuwa mshauri mzuri eh?
Yeah.
Sawa. Karibu sana.
Naitwa Mazoea Mikaeli,
Okay, unatokea kijiji gani?
natokea Handale Mjelo.
Andali Mjelo. Karibu sana BJ Artist Group inakukaribisha. Inatoa fursa kwa vijana ambao wenye vipaji. Leo tumewafikia. Nini cha kuambia vijana ambao hawajajiunga leo Mjelo?
Nachoshauri tu vijana, naomba tutokeze kwa wingi ili tuweze kufanikiwa lengo letu la kuigizia movie.
Asante. Na imani utakuwa mshauri mzuri kwa vijana ambao hawapo leo hapa eh? Basi nina na hichi kuambia Artist Group imetokea, wako hapa cha kuwashauri, si ndio? Asante sana, karibu kaka.
Naitwa Yusta Joseph Jairos.
Luka Luli.
Yusta Joseph Jairos.
Okay, Dayusta, unashauri nini vijana ambao hawapo leo? Unatokea kijiji gani?
Chanumba.
Chanumba. Ni wapi?
Kutoka Andali kijiji cha pili.
Asante, karibu sana. Tunakaribisha BJ Artist Group. Nini cha kuambia vijana leo imewafikia huku Ilumba? Nini cha kuwashauri vijana ambao hawako leo hapa?
Na washauri tunaomba tupambane na maisha, maana saizi maisha msipopambana hawezi kwenda. Kwa hiyo naomba tu tuongezeke tuwe wengi ili tupambane na maisha.
Naitwa Meshaki Meshaki.
Mesha, unatoka kijiji gani? Idifu.
Ndio.
Haya, unawashauri nini watu wa Idifu leo? Fursa ya BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imewafikia leo. Nini cha kuwashauri?
Cha kushauri kwamba wajitokeze kwa ajili ya hizi fursa zimejitokeza ili waweze kujikimu katika maisha.
Okay, wajikimu katika maisha pia wasilaze vipaji vyao, si ndivyo? Asante sana, karibu sana BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV
Asante sana.
Naitwa Hasani Malamba kutoka Ndali.
kutoka Andali. Wasanii wa Andali wako wengi. Unatoa nini kuhusu wasanii wenzako wengine ambao hawajajiunga
Ninachoahidi kwa wasanii wenzangu ambao hawajajiunga, hasa vijana wenzangu, naomba yani kujipambane ili tuweze kujiunga, ili tuweze kuendelea kwa vipaji vyetu.
na vipaji vyetu, sawa eh? Tunashukuru pia BJ Artist Group na Mkuti TV imewatembelea leo kuwatoa hamasa kwa vijana, kuwasaidia vipaji vyao.
Pia hata sisi wenyewe tunashukuru kwa kututembelea huku vijijini kwetu ili muweze kutuinua kwenye vipaji vyetu.
Tunashukuru pia, tunaomba ushirikiano wenu, mtupokee mikono miwili, sisi ni wenzenu. Na sisi pia tunasema Mungu anatutangulia, tutakuwa pamoja na nyinyi, tutafanya kazi kwa ushirikiano. Asante sana.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Noeli.
Unaitwa Noeli. Wewe ni nani?
Mimi ni Gideon.
Eh?
Mimi ni mtu.
Yaani una kipaji gani?
Mimi chochote kile cha kuigiza, kuimba
Unapenda? Utatuimbia kidogo.
kwa sasa hivi.
Utatuimbia kidogo sasa hivi, tupe raza kidogo. Sasa BJ Artist Group na Mkuti TV imewatembelea leo vijana wa Ndali pamoja na Ndebwe pamoja na Idifu kuwasaidia vipaji vyenu kushirikiana kwa pamoja ili tutoke wote pamoja.
Kwa hiyo nianze kuimba.
Haya basi tuimbie kidogo.
E Mungu Baba, niimbe kwa sauti. E Mungu Baba, wabariki wale wote walio mbele yako, sikia leo hii.
Haya, asante. Mungu akubariki kwa nyimbo nzuri ya Mungu. Basi ubarikiwe pia, tuendelee kushirikiana, sawa eh? Haya, asante. Unaitwa nani?
Janet.
Janet.
Na mafua.
Una mafua? Pole. Angalia hivi.
Asante.
Yeah. Unaitwa Janet? Pole kwa mafua, lakini leo BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imekutembelea. Unatokea wapi?
Andale.
Andali. Haya, nini cha kuwaambia wasanii wengine ambao ni wachanga huko Andali? Unashauri nini leo fursa imetokea kama hii ya BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imekuja kutoa mnanilia kampeni ya kusajili wasanii wapya?
Waje tuungane kama sisi tunavyojisajili leo hivi.
Okay, sawa. Kwa hiyo utakuwa msemaji mzuri au mtoa hamasa mzuri kwa wasanii ambao wana vipaji afu wamevikalia waje kujiunga na nanilia BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV, si ndio?
Sawa.
Unatuahidi kutuhamasishia watu wengi.
Kabisa.
Haya, Dajeni, Mungu akubariki sana, tuko pamoja. Haya.
Asheri.
Unaitwa Sheli? Wewe ni nani?
Mwimbaji Andali.
Mwimbaji, unatokea wapi? Andali. Vijana wa Andali mko vizuri na mpo moto. Mungu awabariki sana kwa mapokezi mazuri. Kwa hiyo ukiwa kama msanii wa Andali, nini cha kuambia vijana wenzako ambao leo wako hapa?
Nawashauri hii ni fursa ya pekee, inabidi wajitokeze, walete majina yao.
Sawa, basi nenda kahamasishe, tutarudi tena na tena, tunawapenda sana. Asante.
Asante.
Unaitwa nani?
Jaredi Mtulila.
Yaredi nani? Tulila, eh? Unaambia nini BJ Artist Group na Mkuti TV mwatembelea leo Ndebwe kusajili vijana wenye vipaji mbalimbali? Ukiwa kama kijana Yaredi unawaambia nini?
Mi naambia tu waendelee lazima, kwa sababu si vijana tunapenda kuonyesha yani vipaji vyetu, na mimi mwenyewe napenda na nilikuwa natafuta nafasi hiyo, nilikuwa sipati. Nashukuru sana kwa kuja.
Asante sana, unashukuru Mungu kuja eh? Sawa, tumekupokea kwa mikono miwili. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Mtula. Isaac Mtula.
Unatokea wapi?
Kea Ndali.
Sogea hapa. Andali. Ah, unajishughulisha na nini?
Mi nataka mwigizaji.
Mwigizaji. Karibu sana kakaangu. BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imewatembelea leo kutoa hamasa na kampeni ya vijana mbalimbali kujisajili na kujitokeza kwa wingi ili wafikishe ndoto zao na malengo yao. Nini cha kuwashauri vijana wengine ambao hawapo?
Naomba wajiunge katika grupu hii.
Asante. Kwa hiyo utakuwa ni mhamasishaji mzuri eh? Basi nenda kaendelea kutoa hamasa huko.
Asante.
Asante pia. Tuna msanii pia wa Singeli anakuja hapa, atajitambulisha majina yake pia atatuimbia kidogo. Maana kuna vipaji huko Andali, ni minoma sana. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Richard Sanya.
Sauti kidogo.
Bahati Richard Sanya.
Okay, Bahati. Kaka Bahati, ukiwa kama mwimbaji wa Singeli pamoja na msanii Artist Group, BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imekutembelea leo. Nini cha kuambia vijana wenzako wenye vipaji mbalimbali huku Ndebwe?
Ni kwamba tu ni juhudi, alafu kwamba kuamini kitu wanachokifanya, alafu ni kupambania ndoto zao.
Ya, kupambania ndoto eh? Kwa hiyo utakuwa mhamasishaji mzuri na utaenda kutoa hamasa huku kwa vijana wengine ambao wako hapa ili wajiunge kwenye BJ Artist Group kwa sababu inawasaidia vipaji mbalimbali wasanii wachanga, inawasaidia ndoto zao zitimie, si ndio eh? Haya, naomba tuimbe kidogo, tupe lasa kidogo.
Niimbe sasa, niimbe Kigogo au maana na nyimbo nyingi za Kigogo zipo.
Basi tuimbie Kigogo, maana sisi hatujui Kigogo, utakuwa ladha nzuri zaidi.
Haya, Gogo ya.
Kwa sauti basi.
Ya. Walinonjele mapema sina lini sumbuche numbola yangu ikutama asoko yako gwegwe ayaya nakonda mlonjela zo kwamba nina na gwegwe alula nilema nombita ngate ule umlonjela mpaka bibi zono na mtuga miyangu na vitwale ya kunghabizi ya kuta mzukuru wangu.
Oyo, noma sana. Huyo ni msanii kutoka Ndali, anaimba Bongo Flava. Mungu akubariki sana. Utarekodi kwa sababu pia tuna production nzima. Mkuti TV Inanyanyua vipaji wadogo wachanga kama wewe unaimba, utashutiwa, utarekodiwa. Mungu akubariki sana. Karibu sana BJ Artist Group eh.
Asante sana.
Nyimbo nzuri nimeipenda, lakini hujaniambia maana yake ni nini? Yaani hapa umeimbaje sasa maana yake?
Maana yake yaani kwamba nilikuwa nasema kwamba wainonjele mapema sina lini nisumbushe, kwamba ungeniambia mapema nisingesumbuka. Nombola yangu kutama soko yako wewe, yani moyo wangu unauma sababu yako wewe.
Ah, kwa sababu mimi tena umeniimbia. Noma sana mzazi, umetisha. Mungu akubariki sana. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Masima.
Shabani Masima. Karibu sana Shabani Masima. BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imewafikia leo Ndebwe, vijana wa Ndebwe wenye vipaji mbalimbali. Nini cha kuambia na nini cha kusema BJ Artist Group tuondoke nacho?
Kitu cha kuambia sisi kama vijana ambao tunataka kuwa na si wasanii tuonekane, kama mimi ambaye ni msanii wa kuigiza. Kwa hiyo napenda kama si tunashukuru mlivyokuja, basi tunaomba tupe supporter ili na sisi huko vijijini tuweze kuonekana.
Amina. Sisi tunazidi kuombea, tuombeane Mungu sababu bila Mungu sisi tusingefika hapa. Hii ni connection ya Mungu. Mungu akiamua jambo linawezekana. Tunaomba mtupokee kwa mikono miwili na sisi pia tunapokea kwa mikono miwili. Karibu sana Mkuti TV pamoja na BJ Artist Group. Ni kundi ambalo linasaidia vijana na kuinua vipaji vyao, vipaji visilale wala ndoto zao, si ndio?
Sawa.
Tuko pamoja, karibu sana.
Haina shida.
Naitwa Maneno Mhaha.
Maneno Muhaha. Maneno Muhaha, BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV imekufikia leo Ndebwe. Nini cha kuambia wasanii ambao wengine wana vipaji wamevikalia nyumbani? Wewe kama kijana unawashauri nini vijana wenzako?
Mimi nashauri tu tuamke vijana kwa wingi, ila mimi nitachekesha kwa njia ya kigugumizi.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo ni msanii eh? Aha, kwa hiyo tunifanyia igizo kidogo eh? Okay, sawa, karibu. Aya, fanya igizo.
Naomba maji. Naomba na chumvi niletee.
Asante sana. Jamani, vipaji vipo, wasanii wapo. Kikweli tupite vijijini tuangalie fursa na ndoto za vijana. Tusiache tu wakalalala na ndoto zao. Kaka ameact kama ni kigugumizi, kwa hiyo wanaweza, wanajua. Sisi BJ Artist Group pamoja na Mkuti TV tutawasaidia. Mungu atakuwa pamoja na sisi na wenyewe tuko pamoja, tumeungana. Asanteni sana.
Naitwa Emmanuel Barton Ivan.
Ah, Emmanuel Batuna Ivan. Emmanuel, leo Mkuti TV imekufikia leo Ndebwe pamoja na group la BJ Artist Group Entertainment imekufikia. Ukiwa kama kijana unawashauri nini vijana wenzako?
Na washauri vijana waje tujumuike pamoja kwa ajili ya kuinua vipaji vyetu.
Eti kuinua vipaji vyetu eh? Sawa, tunakushukuru sana. Utakuwa mhamasishaji mzuri kwa watu wengine ambao wako mbalimbali huko, vijana wenzako wale wenye vipaji. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, sio uhuni wala umalaya, sawa eh? Utakuwa mhamasishaji mzuri, si ndio?
Nitakuwa mwaminifu, nitawahamasisha vijana waje kwa wingi.
Asante. Unaitwa nani?
Kenneth.
Kenneth. Kaka Kenneth, tumekuja leo BJ Artist Group Entertainment pamoja na Mkuti TV imekutembelea leo Ndebwe, imetoa fursa ya kusajili vijana wenye vipaji mbalimbali. Ukiwa kama kaka Kenneth, unashauri nini vijana ambao hawapo leo?
Na washauri kwamba na wenyewe wajitokeze kwa wingi ili kusudi waweze kuonesha vipaji walivyonavyo.
Sawa, nashukuru sana kaka Kenneth, Mungu akubariki. Kwa hiyo vijana wajitokeze kwa wingi, wasilalie vipaji vyao, si ndio? Sawa, asante.
Haya, na wewe pia.
Unaitwa nani?
Vincent Mgoba.
Vincent Mgoba. Mgoba ni babu yangu. Aya, sawa, karibu babu. Unatokea wapi?
Mimi natokea Ndali.
Ah, Handali mko moto, mko moto sana. Kuna vipaji.
Tena wengi sana najua napenda sana wafanye mabadiliko, ila nataka kama mmejitokeza namna hii tunafurahi sana, ila wengi sana kwa sababu sasa hivi wanashindwa kujitokeza vipaji vinavyo, lakini wadau hamna, watuletee vipaji vile ambavyo sisi tuendelee mbele.
Asante. Sisi cha kuahidi BJ Artist Group Entertainment pamoja na Mkuti TV tunataka muhamasishane, muwe wengi. Tutakuja, najua utakuwa mhamasishaji mzuri siku mtakapojikusanya kujaza form, na form tunazo hapa. Siku mtakukusanya mtakuwa wengi, na imani mtakuwa mkiwa wengi zaidi tuje kujaza na form. Habari yako?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Majuto Manyika.
Majuto Manyika. Kaka Majuto Manyika, sisi group la BJ Artist Group Entertainment pamoja na Mkuti TV tuko hapa leo Ndebwe, tumewatembelea kuhusu habari ya sanaa. Unawashauri nini vijana wengine ambao hawapo hapa leo?
Na wenyewe waje wajiunge hapa.
Leo jiunge.
Tushirikiane.
Sawa. Sauti yako basi ni nzuri kwangu, naitaka sana sauti. Najua umeimba sana, pole.
Asante.
Na nimekuona ni mwimbaji mzuri sana, una kipaji kizuri kaka yangu. Tutashikiana vizuri. Karibu sana na BJ Artist Group Entertainment.
Asante.
Karibu sana.
Naitwa Musa Erasto Poji.
Na tuna watumishi wa Mungu hapo ndani kwenye tasnia ya Bongo Movie leo Ndebwe tumewatembelea BJ Artist Group Entertainment pamoja na Mkuti TV imewatembelea. Nini cha kuambia kuhusu wasanii wengine ambao hawapo, vijana wenye ndoto na wanatamani kufika mbele?
Mimi cha kusema ya kwamba ninawakaribisha sana, na Sababu tumeanza, tunawakaribisha kwa sababu hii kazi inatuhusu sote, na kuhusu hususan vile ambavyo tunakwenda kuvipeleka ni kwa jamii nzima, pamoja na watu wajifunze vizuri ya kwamba waelewe ni nini ambavyo Bwana anataka tuyatende.
Asante sana, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Tupo naye kwenye tasnia ya filamu, tunakukaribisha BJ Artist Group na bahati nzuri umesajiliwa. Tutafanya vitu vizuri kwa sababu tuna watumishi pia wa Mungu, maneno ya Mungu, na tunaendelea kuelimisha jamii. Tutatumia makanisa, tutatumia nyimbo za Injili. Mungu awabariki pia watumishi wa Mungu kwa kuwagusa, kutusupport sisi vijana wenzenu. Asante sana.
Asante sana, nashukuru pia.
Asa. Hao ndio washiriki wetu. Nawashukuru sana, tuko Ndebwe kwenye tamasha, lakini pia hao ndio wasanii, baadhi ya wasanii tumeongea nao. Kila msanii anawiwa, anapenda, kila mtu ametamani kuwa mkubwa, msanii mkubwa. Tuko na mchungaji na wewe umesikia alichokiongea, lakini pia wasanii mbalimbali wameongea mawazo na ushauri. Mimi Bi Grita nipo Ndebwe leo. Tunahamasisha, tunatoa hamasa, tuna kampeni ya kutafuta wasanii wachanga na kuwainua wapandishe vipaji vyao. Karibu sana Mkuti TV, tuonane baadaye. Asanteni sana.